God said to Abraham, go offer your son in Genesis chapter 22.
Nenda ukamtoe mwana wako katika Mwanzo.
Go to the mountain and I'll show you. Offer your son as a sacrifice to me.
Nimtoe mwana wako kama dhabihu kwangu.
So Abraham obeyed. He went to the mountain where God showed him.
Abraham akatii, akaenda kwenye mlima ambao Mungu alimuonyesha,
Yes.
And he offered
na akatoa,
his son.
akamtoa mwana wake.
So when he lifted the knife, the sword, to cut Isaac,
Alipoinua kisu ama joka, akamkate Isaka,
Yes.
a sound came from heaven.
sauti ikatoka mbinguni, usifanye hivyo, angalia nyuma yako,
Don't do it. Look behind you. There's a sacrifice for you to offer
kuna dhabihu iko hapo
Amen.
instead of your son.
utakayoitoa badala ya mtoto wako.
Yes.
Instead of offering your son, offer sacrifice instead of your son.
Toa dhabihu badala ya mwana wako.
So that's what you call personal dedication.
Dedication.
You offer yourself unto God by giving a sacrifice instead of yourself.
Yaani unajitoa kwa Mungu, kupeana dhabihu badala ya wewe mwenyewe.
So that kind of sacrifice is what we call a sacrifice for personal dedication.
Sasa sadaka kama hiyo inaweza kuwa ni dhabihu ya kujitia wakfu,
Sacrifice for personal dedication.
dhabihu ya kujitia wakfu.
So why do you offer a sacrifice for personal dedication?
Sasa kwa nini unatoa dhabihu ya kujitia wakfu?
So that you do not conform to the pattern of this world.
Yes.
Usienende na mipango ya dunia hii.
Romans chapter 12, verse 2. Do not conform any longer
So that you don't live any longer.
to the patterns of this world.
You don't behave any longer to the pattern of this world.
Yes. But be transformed by the renewing of your mind.
But you be transformed now by renewing your mind.
Yes. Then you will be able to test and approve.
So that when your mind is renewed,
You may be able to test and approve what God's will is.
you are able to approve and test what God's will is.
Is His good, pleasing, and perfect will.
He is good, pleasing, and perfect will.
Pleasing and perfect will. Yes.
So for you to be in good, pleasing, and perfect will of God,
Sasa kwa kwenye ile mapenzi mazuri ambayo Mungu,
you must offer your body as a living sacrifice.
lazima upeane mwili wako kama dhabihu.
You must dedicate yourself unto God.
Lazima ujitie wakfu kwa Mungu,
You must offer yourself unto God. And that is why Jesus Christ had to be offered unto God as a living sacrifice.
ujipeane kwa Mungu. Maana Yesu akapeana kwa Mungu kama dhabihu iliyo hai,
Being a God,
Yes.
akiwa Mungu, akiwa mwana wa
being a son of God,
Yes.
Mungu,
being from heaven, having come by the Spirit into the flesh.
akitoka mbinguni, akija kama roho katika mwili,
So he had to conform to the pattern of God, not the pattern of the world.
Amen. No.
ikabidi aje katika ile mfumo wa Mungu
For him to change his pattern,
ili abadilishe ile hali yake,
to be in the pattern of the Lord, to perform the good and pleasing will of God,
awe katika ile hali ya Mwenyezi Mungu, kufanya ile mapenzi mazuri ya Mungu.
he had to be taken to the altar and offered,
Ilibidi akapelekwa kwenye madhabahu na akapeanwa,
Yes.
and a sacrifice offered
na dhabihu ikapeanwa
Yes.
for his cleansing,
kwa utakaso wake,
Amen.
for his conformation into the pattern of heaven.
Yes.
ile thibitisho la ile mapenzi ya mbinguni.
Amen.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
So that kind of sacrifice
Sasa sadaka kama hiyo,
is what we call a sacrifice for personal dedication.
hiyo ndio tunaita sadaka ya kujitia
Amen.
So that you be like God himself.
ukawe kama Mungu mwenyewe,
You offer yourself unto God.
Amen.
ukajipeane mwenyewe kwa Mungu,
You commit yourself unto God.
Yes.
unajipeleka kwa Mungu mwenyewe,
You make a covenant with your God in heaven
unafanya maagano yako na Mungu aliye mbinguni,
for your greatness, so that you become God's powerhouse.
kwa ukuu wako, ukawa yani nguvu, mwili wa nguvu ya Mungu.
The reason why we do this,
Sababu tunafanya hii
so that we may be like God himself, for we were made from the image of God.
sababu tuliumbwa kwenye mfano wa Mungu, tukawa
Amen.
From his image,
Yes.
kutoka kwenye mfano wake,
both man and woman,
Yes.
mume na mke
they were made
Amen.
wakaumbwa
to the conformity of the image of God.
kwa ule mfano wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Personal dedication adds value into your life.
Yani kutia wakfu inaongeza thamani katika maisha yako.
Now we talk about value. Value.
Tukiongea kuhusu thamana ama
What brings money into your life is the value you have added into your life.
Yani kile kinaleta pesa katika maisha yako ni ile thamana ambayo umeweka katika maisha yako.
What makes you great is the value you have added into your life.
Na kufanya uwe mkuu Ile hali ambayo umewekeza katika maisha yako.
Value addition.
Yani ile umewekeza thamana ambayo umewekeza katika Ambayo umewekeza.
Value addition.